Majina naitwa Eliasa Kasimu Mtalawanje, diwani wa kata ya Kijichi. Leo tumekuja kufanya ziara ya kutembelea shule ya msingi Kijichi pamoja na shule ya msingi Bwawani. Na hii baada ya muda mrefu nilizungumza na walimu pamoja na wanafunzi na kutambua changamoto zao. Kwenye shule ya msingi Kijichi tulikuwa tuna baadhi ya changamoto ambazo tulizitambua kama vile ujenzi wa ofisi za walimu, kama vile kuanzisha diwani test, kuwapa elimu, photocopy machine, na changamoto hizi leo nimezitimiza. Hatimaye nimewapa elimu 20, nimewanunulia unga wa watoto wa darasa la awali kwa ajili ya kuwatengenezea uji, na nimewapa photocopy machine moja. Na kwa upande wa Bwawani nimewapa jezi, nimewapa photocopy machine, nimewapa elimu pamoja na peni kwa ajili ya walimu kusaisha. Lakini kwa upande wa Kijichi pia nimewapa na timu ya shule, nimewapa jezi kwa ajili ya kujifua kwenye masuala yao ya michezo. Nimefurahi farijika sana kuona kuna vijana wengi tangu ya Kijichi ambao wanasoma katika shule ya msingi ya Kijichi pamoja na Bwawani ambao wanasoma darasa la 7. Leo nimezungumza nao kutambua changamoto zao pamoja na kuona jinsi gani watafanya vizuri kwenye mitihani ambao natarajia kufanya. Nimepatana na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kama unavyoona viongozi wa Chama cha Mapinduzi nao pia nimepatana nao. Hii ni kudhihirisha kwamba ninatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba ya elimu bure, na leo ndo tumetembea hapa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa kata ya Kijichi. Mimi ni diwani wa kata ya Kijichi, naitwa Eliasa Kasimu Mtalawanje, na leo nimewatembelea na kuwapa hivyo vitu kutoka kwa wafadhili mbalimbali na vingine nimetoa mimi kama diwani. Nawapenda sana na watoto wote.
Naitwa Mwalimu Mere Shayo, mwalimu mkuu shule ya msingi Bwawani iliyopo kata ya Kijichi, wilaya ya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam. Nachukua fursa hii kwanza kuwakaribisheni wageni ambao mmetutembelea shuleni kwetu mchana wa leo, mkiongozana na Mheshimiwa diwani wa kata yetu ya Kijichi, mpendwa Baba Mtarawanje. Tunasema asanteni sana kwa kuja, angalau kuja kututia moyo walimu na kuona jinsi ambavyo tunaendelea kufanya kazi kwa pamoja. Lakini pia nawashukuru kwa fursa ambayo tumeipata ya kuweza kuzungumza na sisi stafu ya Bwawani, mimi pamoja na walimu wangu, kushirikishana machache ambayo labda kwa Bwawani tunayaona kama changamoto katika kupeleka gurudumu hili la elimu mbele. Basi tunashukuru kwa zile changamoto ambazo tumeweza kuziwasilisha kwako, umeahidi kuzitekeleza. Mheshimiwa Diwani, tunakupenda kiongozi wetu kwa namna ambavyo umeweza kututatulia changamoto zetu za muda mfupi, ikiwemo ukosefu wa rimu za kudurufu mitihani ya wanafunzi wa madarasa ya mitihani kwa darasa la 4 na la 7, pamoja na wino wa kudurufu mitihani hiyo. Lakini pia tunashukuru kwa kutuwezesha pia kupata rimu, kupata jezi za watoto za mipira ya miguu pamoja na mpira wa pete na mpira mmoja ambao pia umeahidi kutekeleza kwa kesho. Tunashukuru pia kwa jitihada binafsi za kumsaidia mwalimu ambaye hawezi kutumia chaki za kawaida kutokana na afya yake, kumsaidia kupata marker pen za kutumia miezi 4 mpaka Disemba ili aweze kurahisisha zoezi hilo la afya yake na utendaji wake uendelee kuwa vizuri. Kwa namna ya pekee pia, kama tulivyokusikia kwamba uliambatana na ugeni mwingine na mfadhili mwingine wa Sipi Soda, shule ya msingi Mtoni Kijichi, kwa yale ambayo wameweza kuyafanya pale kwa niaba yao, basi ninasema asante. Nako huku pia hukusita kwamba utakwenda kutuombea angalau nasi katika darasa la awali waweze kufadhiliwa kama walivyofadhiliwa shule ya msingi Mtoni Kijichi, angalau kwa kupata chakula cha mchana, kupata uji na ikiwezekana chakula kwa wale watoto wadogo wa darasa la awali. Mheshimiwa, tuko pamoja, tutaendelea kushirikiana. Tunaishukuru pia serikali iliyoko madarakani kwa namna ambavyo inazidi Kushirikiana nasi kwa kutimiza yale ya msingi katika kutekeleza sera ya elimu bure.
Naitwa Othman Abdalla, ni country manager wa kampuni ya Super Sip Limited, na tumekuja leo katika hii shule ya msingi Kijichi kuungana na vijana wetu, watoto wetu, kuungana na walimu, kuja na kuweza kushirikiana kati ya elimu na bidhaa yetu ya Sipi Soda. Tumekutana na uongozi wa walimu chini ya Mheshimiwa Diwani wa kata hii ya Kijichi. Tumepata changamoto mbalimbali zinazowakabili walimu na wanafunzi, na tumeweza kuafikiana kwa sababu tulikuwa na general manager na mimi country manager, tumeweza kuafikiana zawadi gani ama ni mahitaji gani ambayo yanahitajika ili katika kusupport elimu. Kuna mahitaji kadhaa yale ambayo wameyaeleza mwalimu mkuu, zile changamoto ambazo wanazihitaji. Bahati nzuri moja kwa moja tumeweza kukubali na kuzisapoti na tutaweza kuchangia ili katika kuendeleza elimu katika nchi yetu ya Tanzania. Kama inavyojulikana sera ya elimu, elimu ni bure.